Kiukweli nyimbo ambayo anakwenda kuachia Lukamba siku ya Jumanne ni nyimbo ambayo kama isipo hit hata mimi naacha kuwa meneja.
Hapa tunakutana na manager wa kampuni hii, yeye ataweza kutuambia anaitwa nani, alafu tutaweza kupiga naye swali mbili tatu. Karibu brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mibalo. Sio meneja wa kampuni, ni meneja wa mmiliki wa kampuni ambaye ni msanii wangu anaitwa Lukamba. Yeah.
Kampuni na manager mwingine au si maki kama ndio una manager CEO, lazima utakuwepo ndio manager pia wa kampuni.
No. Mimi kwenye kampuni anafanya yeye na mshauri tu, mimi namsimamia yeye kama yeye as msanii, kwa sababu najua Lukamba anaimba. Kwa hiyo namsimamia kwenye mambo yake haya mengine, ila kwenye kampuni kuna manager wa kampuni ya Imagix.
Najua pamoja wewe uko pembeni, lakini kampuni Magix lazima utakuwepo wewe. Kuna vitu unavijua. Nitaka kufahamu, unajua Lukamba amekuwa ni director, lakini amekuwa pia ni mpiga picha mzuri na ameweza kupiga picha na wasanii wakubwa. Nataka kufahamu wakati yeye anafanya kazi zile alikuwa na brandi mtu na alikuwa anafanya kazi yake kwa wakati. Anawezaje kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja ili awe kama vile aliyokuwa anamfanya akawa juu, yani Mr. Diamond?
Anafanya. Ujue msanii wangu yuko sharp sana. Alafu huwa sisi kwenye kazi yetu huwa hatulali. Huwa tunafanya kazi 24 hours. Kwa hiyo creativity ya kufanya vitu vingi na kuvimudu pia hiyo tunayo. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba labda wakahisi labda tutafeli, tutafanya nini. Hapana, tuna uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo atahusika na masuala ya production, lakini pia atafanya mziki. Ndo kama alivyoahidi hapo, kashawaahidi kwamba Jumanne anakwenda kuachia nyimbo yake mpya. So nafikiri Watanzania wakae wasubiri na watupokee.
Wakati yeye anafanya kazi na Diamond, pia ulikuwa ukiendelea kama ni manager wake au baada ya kuachana na Diamond ndio ukaanza kummanage?
Yeah, mimi nimeanza kufanya naye kazi muda mrefu sana. Nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo hii sisema nilikuwa nafanya vitu kimya kimya, yani sikutaka kujiweka watu wakataka kunijua sana, kwa sababu unajua hivi vitu vina vitu vyake. Umeshanielewa. Lakini kwa sasa ndo maana nikaona kwamba kwa sababu tayari tumeshaanza tumejitwist sehemu nyingine, kwa hiyo tuna uwezo wa kuwajuza Watanzania kile kitu ambacho kilikuwepo, na ndo maana mimi nimeamua kujionesha sasa, kujitoa.
Pengine unafikiria ni kitu gani ambacho anaweza kaa msanii wako anakimisi alivyokuwepo WCB na sasa yuko peke yake? Kuna faida, kuna hasara?
Lukamba yeye WCB pale ni nyumbani kwake. Sidhani kama anaweza akamisi kitu chochote, kwa sababu kama akimisi anaweza kuenda. Akimisi chochote kuhusiana na pale WCB muda wote, anytime anaenda. Kwa hiyo sidhani kama eti kuna kitu ashaikaa akamisi WCB, kwa sababu akimisi anaenda, kwa sababu ile ni familia yake. Yeah.
Hebu niambie tofauti ya kumiliki msanii ambaye anakuwepo ni msanii peke yake, lakini unaenda kumiliki msanii ambaye pia ni CEO wa kampuni fulani, tayari yeye ana some staffs wengi ambao wapo na unatakiwa wewe uwepo naye yeye. Tofauti yake unaona ikoje?
Sidhani kama kuna changamoto zinakuwepo, lakini sidhani kama kuna changamoto nyingi, kwa sababu hata ukimwangalia my brother Diamond Platnumz, yule ni msanii lakini pia ni CEO kwenye makampuni mbalimbali. Lakini ma brother watu wakubwa wakina Sallam SK, wakina Babu Tale, wakina D Fighter, sio umeshanielewa, wana uwezo wa kumfanya yule msanii akajua point yake nini ambacho anatakiwa kufanya. So sisi tunajifunza pia kupitia kwa mabraza ambao wametutangulia. Unajua hii industry ili uweze kufanya the best ni lazima uangalie watu kama watu wakubwa ambao wapo kwenye ile career wanaifanya na wamekutangulia. So ukiwazungumzia hicho kitu mimi naweza kukifanya kwa sababu naona kaka zangu wakina Salamu wanafanya, why mimi nishindwe?
Haya, leo ni Jumapili, lakini Tuesday tunaenda kurelease nyimbo mpya.
Kiukweli nyimbo ambayo anakwenda kuachia Lukamba siku ya Jumanne ni nyimbo ambayo kama isipo hit hata mimi naacha kuwa meneja. Nikaona kwanza masuala ya uigizaji kwanza yakae pembeni.
Kaacha.
Masuala ya igizaji yakae pembeni, lakini tunafanya kwa sababu ujue sisi hata movie tunafanya, ma series tunafanya. Alafu mimi pia nilikuwa ni director, ndo director wake mimi Lukamba ujue. Mimi ni manager wake afu ndo director wake vile vile. Kwa hiyo hizo sekta sisi ni kupiga vitu tunaua.